Alinipigia simu saa 1:30 akaniambia jaribuko tu leo, sioni kama nitakuwa naenda mbali. Na nilipokuwa nimekuja wenzangu akaniambia amekuwa na ametoka. Nikampigia simu niko workshop na akanipanga. Aliponipanga kidogo akarudi na chuma na akaweka hapo na akatoka na vijana akaenda kumwaga mbolea kwa mahindi. Sasa kwa hiyo harakati akarudi akakaa. Saa 7 jamaa wawili akakuja akamchukua akamwambia twende hapo kwa timber yard uangalie kazi iko hapo utuchomee lori. Kidogo tu akaenda dakika 5 akarudi wakateremka na njia ya Catholic Musikoma. Walipoteremka tulimwangalia hatukumuona, simu aliacha workshop. Watu wakapiga simu hatungeshika juu ni simu yake. Sisi tukafunga kazi saa 2 tukaenda. Wenzangu tunafanya nao wanaishi nyuma ya workshop. Waliponipigia simu saa 3 wananiambia kuna watu wamekuja wamewambia mzee ako huko chini kwa forest na haongei na hatembei. Kweli nikapigia my cousin. Kamwambia mzee amempata na haongei. Mimi nikatoka nikaanza mbio, nikakutana na my cousin ameshachukua mzee, tukampeleka Mission of Mercy, ikashindikana, tukaenda Life Care ikashindikana, tukampeleka District Emergency. Nilipoenda na akafika jana saa 10 na akakufa.
Mzee wangu vile alitoka akienda kazi, nilijua mzee wangu atarudi vile alikuwa mzima, lakini ilipokuwa jioni kufika saa 1 natarajia mzee wangu atanitumia kitu ninunue supper. Sikuona dalili, nilikuwa sina pesa kwa simu, nikatuma please call me, lakini sikuona majibu. Nikafikiria pengine ameenda kazi nje, vile anaendanga, najua atarudi. Kufika saa 2 watoto wa kazi wananiuliza mzee amekuja huko, nikawaambia sijamuona. Tena wakapigia kijana wangu huyu Peter, Peter akanipigia simu akaniuliza mzee amekuja huko, watoto wako kwa workshop wanauliza, amewacha simu saa 7 lakini hawajamuona mpaka saa hii. Kufika masaa 4 ripoti inanikujia, watu wanakuja wananiambia tupeleke nguo za mzee na jacket ile mzito ya baridi. Nikawauliza kwa uchungu, kuna nini? Nini imetendeka? Wakawa tena wanataka kukasirika kama wenye wanaenda. Nikawaambia, najua kuuliza ndio kujua. Nimeuliza tu, sio ati nimewagombanisha. Nikaingia kwa nyumba nikachukua manguo nikawapea, akaniambia Peter amesema atakupigia simu. Sikuona simu, nililala nikiwa na wasiwasi, nikajiuliza nini mbaya. Asubuhi yake nikapigia mtoto simu nikamuuliza habari yako, huko mnaendeleaje? Mtoto akaniambia mzee hata haongei, ako tu hata haangalii. Wamempata kwa kichaka, hana ufahamu.
Sasa ndo jana yake tulimpeleka CT scan waangalie kwa kichwa, wakapata alikuwa na nini, alikuwa na damage kwa alikuwa na internal bleeding.
Hawajakamatwa. Maaskari wa Musikoma wanatuambia tuwatafutie 500 wafanye shughuli, bado hawajakamatwa. Tungependa serikali ishughulikie mambo, wakamatwe, waseme ukweli vile walifanyia mzee, na hakuwa na chuki na mtu, apigani na mtu, yeye anasimama tu kwa kazi yake.